Wakati wa kukaza daluga uipashe misuli moto, tuone katika ulimwengu wa spoti kunani. Ni YOSHUA Makori. Timu ya taifa ya magongo ya wanawake na ile ya wanaume zinaondoka nchini hii leo usiku kwenda Ismailia nchini Misri kwa makala mwaka huu ya kuwania kombe la mataifa ya Afrika itakayoanza siku ya Jumapili. Mashindano hayo ya wiki nzima pia yatatumika katika kuwania tiketi ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2018. Washindi upande wa wanaume na upande wa wanawake wataiwakilisha Afrika nchini India na Uingereza. Mabingwa tetezi upande wa wanaume na wanawake Afrika Kusini, Kenya, Ghana, Nigeria, Zambia na wenyeji Misri watawania tiketi hizo muhimu. Tusalie na funga funga safari na ni kwamba timu ya taifa ya volleyball ya wanaume inaondoka jioni hii kwenda jijini Cairo, Misri kushiriki makala mwaka huu ya kuwania ubingwa wa Afrika. Timu hii chini ya kocha mkuu Moses Poloto imejiandaa vyema tayari kuwinda moja kati ya nishani tatu. Kikosi hiki kinajumuisha wachezaji wengi walio na umri usiozidi miaka 21 kama sehemu ya mipango ya kocha Poloto ya kuandaa timu bora na ya muda mrefu. Kenya pia itawategemea wana volleyball wenye uzoefu, miongoni mwao Michael Chemos ambaye aliwahi kucheza Qatar na nahodha Jairus Kipkosgei. Mashindano hayo ya mwaka huu ambayo yatang'oa nanga kesho kutwa pia yatatumika kuwania tiketi ya kushiriki mchuano wa ubingwa wa dunia utakaokuwa mwakani katika mataifa ya Italia na Bulgaria. Kuhusu soka ni kwamba AFC Leopards imeshinda ngao ya GoTV mwaka huu. Ingwe imeilaza Kariobangi Sharks mabao 2-0 katika fainali iliyokuwa uwanjani Kasarani.
Moja baba. Tena.
Tusalie na soka na ni kwamba mashemeji wa AFC Gor Mahia watanyakua ubingwa ligi kuu ya kandanda humu nchini hiyo kesho endapo wataishinda au kutoka sare ya aina yoyote dhidi ya Ulinzi Stars uwanjani Kericho Green. Gor chini ya kocha mkuu Dylan Kerr imekuwa katika ubora wake msimu huu, imeshinda mechi 19, imetoka sare mara 6 na kushindwa mara 4. Kogalo inadhibiti jedwali na alama 63, 15 mbele ya Sofapaka iliyo ya pili. Aidha, Gor ina tofauti ya mabao 10 kati yake na Batoto ba Mungu. Kesho kutwa pia kutakuwa na mechi kadhaa ikiwemo ile ya Muhoroni Youth inayokabiliwa na tishio la kushushwa daraja dhidi ya Kakamega Homeboyz huko Muhoroni. Kesho Nzoia Sugar itakipiga dhidi ya Tusker katika uwanja wa Sudi. Kocha mkuu wa Ushuru FC Ken Kenyatta na imani tele kuwa timu yake itaishinda KCB hapo kesho uwanjani Camp Toyoyo na kuimarisha kampeni yake ya kurejea katika ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu ujao. Ushuru ilishuka daraja msimu uliopita na kwa sasa inashikilia nafasi ya pili katika ligi ya Super na alama 66, moja nyuma ya KCB iliyo kileleni. Klabu ya Ushuru iliasisiwa mwaka 2006. Mwaka 2013 ilipanda kushiriki katika ligi kuu ya kandanda humu nchini kwa misimu mitatu ikiwa chini ya kocha mkuu Ken Kenyatta. Msimu wa mwaka 2016 iliandamwa na masaibu si haba kabla ya kushuka daraja.
Wakati unaanguka chini, si ati ndio sasa huwezi amka, lazima uamke ndio uweze tena kutembea. So nafikiri tulianguka na tulijua makosa yenye tulimake. Sasa tumeamua turekebishe, ndio sasa mahali tuko inaonyesha kwamba tumesimama.
Lakini hiyo time tukishuka ilikuwa uchungu, ilikuwa uchungu sana. Juu unajua kupanda ni kazi.
Ingawaje ligi ya Super imeshamiri ushindani mkali ikilinganishwa na ligi kuu ya kandanda ya Kenya, klabu ya Ushuru licha ya kushuka msimu wa mwaka 2016, msimu wa mwaka 2017 inashiriki ligi ya Super. Safari hii imesema liwalo na liwe, yawayo na yawe, itapanda tena kwa mara nyingine kushiriki ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2018.
Nationwide si rahisi, imekuwa tough sana. Kila game ni ngumu.
Because ina more team than Premier League. Under commit different players wale hujazoeana. So na feel like imekuwa ngumu huu msimu, si rahisi.
Ndoto yangu ni kuona timu imefika katika Premier League, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tukifika katika Premier League mimi nitakuwa nimefurahi sana.
Kocha Ken ilimubidi kukisuka upya kikosi chake kwani wanasoka wake kadhaa walihama timu iliposhushwa daraja.
Kwa kweli kutengeza timu mpya ni kazi ngumu. Kama sasa hivi wachezaji wengi waliowataki kucheza hii ligi ya chini, wengine wanasema siwezi cheza hii ligi ya chini, nataka kucheza Premier League.
Ushuru imecheza mechi 30, imeshinda 20, imetoka sare mara 6 na kushindwa mara 4.
Kila mtu amejua lengo lake. Wengine wangu wanataka kuchezea national team, wengine wanataka kwenda kucheza upro. So inabidi lazima wajitume ndio waweze kutambulika ndio waweze kuweka mark.
Kwa sasa ni ya pili na alama 66, alama moja nyuma ya KCB iliyo kileleni. Kesho uwanjani Camp Toyoyo, Ushuru itakuwa mwenyeji wa KCB. Mechi hiyo ya 31 inachukuliwa kama fainali ya ligi ya Super. Tunatoka nyumbani na kupanda milima na mabonde, misitu na nyika hadi katika anga ya mataifa, na ni kwamba ligi kuu ya Uingereza inaingia raundi yake ya 9 wikendi hii, ambapo usiku huu West Ham United itachuana na Brighton uwanjani London. Kocha West Ham Slaven Bilic ana imani ya kuishinda Brighton ili kujipunguzia shinikizo kutoka kwa mashabiki na wakuu wa klabu hii. West Ham kwa sasa ni ya 15 na alama 8, nayo Brighton iliyopanda daraja ni ya 14 na alama 8. Kesho kuna mechi 7 ikiwemo ile ya Chelsea kuwa mwenyeji wa Watford uwanjani Stamford Bridge, Huddersfield Town kuikaribisha Manchester United uwanjani John Smith, nao vinara Manchester City kupambana na Burnley ugani Etihad. Kesho kutwa Everton itachuana na Arsenal uwanjani Goodison Park, nayo Tottenham itapambana na Liverpool huko Wembley. Ndio hayo tu kutoka viwanjani. Kona usiku mwanana, ni YOSHUA Makori.